Built up another 60 TVET institutions all over the country.
Mtazamaji, tuachane na hayo na naarifiwa kwamba tuelekee moja kwa moja hadi eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu ambapo mwanahabari mwenzangu Timothy Kipnusu anashuhudia shughuli ama matayarisho ya kufuzu kwa maafisa katika kitengo cha magereza. Kipnusu, kama unanipata, zamu ni yako, tueleze ni yapi yanayojiri kutoka uliko.
Asante sana mwenzangu Gladys Mungai ukiwa kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Kama ulivyodokeza na kujia mbashara kutoka chuo cha mafunzo cha magereza ya Ruiru hapa katika eneo ambalo bila shaka litakuwa eneo ambalo litaandaliwa ile sherehe za kufuzu kwa zaidi ya mahafala 222 ambao watakuwa wameweza kupitia mafunzo kwa takriban miezi 13, na hii leo imekuwa tu ni maandalizi kabambe kuhakikisha kwamba mambo yako shwari kabla ya siku yenyewe. Bila shaka sherehe ambayo itaongozwa na kiongozi wa taifa na ambaye bila shaka vile vile ni amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi, Rais William Samoei Arap Ruto. Na bila shaka kumbuka kwamba mikakati kabambe imekuwa ikiwekwa na serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba inaimarisha magereza kote nchini na kufuzu kwa wale mahafala 222 bila shaka itakuwa ni afueni katika jitihada za kuhakikisha kwamba magereza inaweza kunufaika hasa katika masuala ya huduma. Na kujiunga nami sasa hivi ni katibu katika idara ya urekebishaji tabia, bila shaka ni Mary Muthoni, kutupa taswira kamili ya maandalizi ya siku hii ya leo. Asante sana katibu kuweza kunafasika kuzungumza na KBC Channel 1. Pengine tueleze tu kwa kiduchu kuhusiana na maandalizi ya siku hii muhimu ya kufuzu kwa mahafala 222.
Okay. Thank you very much. I am here with Commissioner General and directors from Correctional Services, and we had just come to check the preparedness for Monday's commissioning of our 222 cadets. These are professionals. We have doctors, we have teachers, we have pilots, we have all sorts of professionals that you can think about in the country, and we are happy because these are people who are going to help us as we roll out programs into our stations, and they will also help us to run some of the institutions that we are coming up with. We have a hospital right here, so we will not have to go and employ new doctors. We have our own that we have already trained from within, and this is very exciting. So we are happy about it. And also to mention that gender has really been factored, other than before where we used to see the forces are male dominated. We actually have 84 female cadets out of the 222 cadets that will be commissioned on Monday by His Excellency, the President of the Republic of Kenya.
Pengine tuko wapi kama taifa kuhakikisha kwamba tumeweza kuimarisha magereza? Kumbuka kwamba hapo jana ulikuwa umeweza kuhakikisha kwamba magereza yanaweza kuwa katika hali nzuri ili kwamba mkurupuko wa mgonjwa wa kipindupindu usiweze kukabili magereza, ikizingatia kwamba kuna msongamano mkubwa katika magereza ya humo nchini.
Yeah. If we look at our stations today, yes, we are saying we are congested, but we are not just talking that we are congested and doing nothing about it. Today, as we speak, our CSO judges in Thika and Kiambu counties reviewing some of the petty cases that are in there so that we can see that congestion reducing. And again, if you look at the case of Thika, really, it was not a case that came from in our prison. It is some of the cases that have been brought later in the day, maybe from the liquor brews and all that. And when they came, we tested them and we realized that they have the cholera. So we isolated them, and that is how we were able to contain the issue in a very special way and in a quick rejoinder. So again, as we continue, we will utilize the officers, the cadets that we have today, to also give us better ways in future On how to curb some of those issues that can crop up in our institutions.
Lastly, perhaps you can talk about the restoration of the environment. I heard you mention that, and of course also the remarks from the Deputy President that the petty offenders perhaps maybe they can be used to ensure that we actually deal with the issue of the climate change.
Mm-hmm. Well, at Kenya Prison Service, we have seedlings that amount to about 5 million right now across the country in our stations. And you have seen in the recent past, we have even advertised that members of the public could come and either purchase the seedlings and all that. However, as ourselves, we are utilizing that. And one of the ways, like what we did in Marmanet the other day, but the cases of about 166 petty offenders were reviewed in Nyahururu prison, freed to the community. And those are the people who are taking care of the trees, the seedlings that we planted on that day. 250,000 seedlings in Marmanet. And that in the near future, it's going to be a forest once more. So the same way we are saying that some of the cases that could be that the offenders may have committed do not necessarily require to be contained. Those are cases that can be sorted at the chief's level. They can be sorted at our family unit level. They can also be sentenced to other ways of being corrected, other than being contained in a prison. And one of the ways right now that we are utilizing our petty offenders is ensuring that they are planting trees. It is a call from our president, and we as Correctional Services, we are at the front line to ensure that we are part and parcel of the restoration of our tree cover.
Perhaps your parting shot and of course the message to the graduates.
Congratulations. I just told them that at one point I wanted to be a cadet, but I did not know how to go around it. So I look at them as very fortunate individuals that they were able to get this chance out of the many young youths out there, really, and who knew about it. Congratulations to them. And we wish them well. We pray that they are going to serve with dignity, patriotic to our country, and of course, eradicate some of the evils in the society. Help us to move our great Kenya forward.
Thank you for sparing time to talk to KBC Channel 1. Kama ulivyosikia mwenzangu Gladys Mungai, nimekuwa nikizungumza na katibu katika idara ya urekebishaji tabia Mary Muthoni Muriuki, ambaye vilevile ameandamana na kamishna mkuu wa magereza Brigedia mstaafu JK Warioba, na vilevile kamanda mkuu wa chuo hiki cha mafunzo Angasa Masoro, miongoni mwa wengine akiwemo Florence. Bila shaka ameweza kuweka bayana mikakati kabambe ambayo imewekwa ili kuhakikisha kwamba sherehe hiyo itakuwa ni ya kufana zaidi. Kama nilivyodokeza, itakuwa inaongozwa na kiongozi wa taifa ambaye vile shaka ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi Rais William Samoei Arap Ruto. Kutoka hapa bila shaka tutakuwa tunaandaa taarifa bila shaka ambayo itakuwa ni ya kukufahamisha mtazamaji yanayojiri hapa, yale ambayo yatakuwa yanatarajiwa na masuala ya kuhakikisha kwamba magereza humo nchini yanafikia viwango vya kimataifa. Kutoka kwangu Timothy Kipnusu, na kurejesha kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC, Gladys Mungai.
Asante sana Timothy Kipnusu kwa taarifa hiyo ambayo umetuletea kwa kina hapo na katibu. Na mtazamaji, kama umempata katibu Mary Muthoni, anasema kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba kuna uboreshwaji wa huduma ambazo zinatolewa katika idara zetu za magereza. Basi mtazamaji, kufikia hapo tunapunga unyunyu, tukirejea ni kipindi cha Tamrini. Endelea kutazama.
It's an enclosed place. Couldn't you just hold it?
Hey, Charlie.
So bad.
Do you see all these people? How can you fart in public? It's so bad.
But I didn't fart. I wasn't the one who farted.
And you all laughed at me, saying I was dreaming, and I was wrong.
I agree with you now, because half the story takes place in China.
She is.
Oh, right, Harvey, if you know any nice guys, could you please hook Charlene up with them? She doesn't have a boyfriend right now, and now that Jenny has you, she must feel very lonely.
Are you scared? It's not a big deal if they find out.
Come on, stop joking.
I want them all to know. You're the woman who captured my heart.
So, wewe unaweza feel aje ukitoa majina kama hayo?
Aje sasa na mimi hata si ati mmoja
wewe si malizia, wewe si
Ataifanya
huyo jamaa shikisimu.
Labda commission, endelea kumpigia, eventually lazima atashika.
Relax. Itakuwa sawa. Lelo itakuwa sawa.
I want to ask you, am I a doctor or which class am I am in this? So na nikieleza hii mahakama, wewe kwa hiyo kampuni unanitakanga na nguvu, nikakataa, ndio ukakuja kuniwekelea mambo ya hii madawa. Ndakuwa naeleza mahakama urongo. Sema tu kweli, sema tu kweli. So mpaka sasa hivi unanichekesha, but I don't need you. You know that. Sema kweli, ndio mama.
Yeye wanakutaka kivipi?
Ananitakanga na nguvu mheshimiwa.
Kama nini?
Hapo ndio ule uingiliaji wa karani uliingia. Mimi ni karani. Officially written by the government. I am on
Kawera wako mara unanimaliza Kawera, unanimaliza.
Imbi.
Mzee.
Kosiroli,
Anakumaliza na nini?
Na wewe nakuuliza, kuna mahali nimekutibu?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali nilikutunga shindano?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali nilikuadmit?
Hapana.
Hakuna, si ndio? So what do you want from me?
Mimi hakuna Hakuna kitu mimi nataka.
Unataka nini kutoka Thank you. Then walk out.
Sawa sawa.
Japopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa.
Now, the first time I encountered rape, I was 6 years towards 7 years, through my father.
And he stabbed you?
Yeah. He stabbed me on my knee, extended that knife all the way up here. And he told me, what I've done, I will do it on your neck. Wakamulikiana, wakavaa. Then of course kuna mwingine alikuwa na panga akaiguzisha kwa ukuta, then akakuja akaifanyia mic testing kwa shingo yangu. So they literally descended on me one after another, one after another.
Hello guys, my name is Georgina Kate. I'm 10 years old. I'm in grade 5 Tiger. I was small, I started fashioning in 5 years old. So even I was taking my mother's makeup and putting at myself. So my mother knew that this is my talent, and she took me in EM Africa and trained there.
Our book today is titled The Big Bad Bull. It's about a bull called Asbul. And Asbul the bull likes bullying all the animals on the farm.
Today I'm here with a simple but delicious recipe, which I'm sure that you guys will enjoy.
So I'm going to teach you how to make a love dino.
Sikia joto
رحمن ربي رحيم وعزيز ربي حليم.
Ni moja ya nguzo za tano za Uislamu na ni muhimu sana kwa kila mmoja azingatie kutilia maanani kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Katika sisi hujibidiisha ili tuweze kuchuma thawabu ambazo tunaweza kujipatia ndani ya mwezi wa Ramadhan.